Mstari wa 6, Mungu akasema liwe anga katika maji, likatenge maji. Mungu akasema na ikawa. Mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu ni yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Ni Mungu anasema tu. Mstari wa 11, twende. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu alikuwa anafanya kwa kusema. Sawa. Mstari wa 13 pia 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili tenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe hivyo, ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. Unaona, Mungu anasema tu, anasema tu, anasema tu. Mstari wa 20, Mungu akasema maji yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege warukao juu ya nchi katika anga. Unajifunza kumbe Mungu ameanza kuweka vitu kwa kusema, kwa kusema, kwa kusema, kwa kusema. Maana yake anayesema sana ana vitu vingi. Ukitaka, ndio maana hata maombi ni kusema. Maombi ni kusema. Wengi wanahisi maombi ni kulalamika. Baba sina mke, baba sina mume. Unalalamika, we sema nataka mke, mke atokee. Nataka mume, mume atokee. Maana yake asiyejua kusema hana kitu. Imeandikwa katika Yakobo kwamba hamnavyo kwa kuwa hamuombi. Na kama mwaomba, mwaomba vibaya. Maana yake anayejua namna ya kusema anapata. Asiyejua namna ya kusema hapati. Kwa hiyo ni sasa mtoto aje ashindwe kukuomba simu, wewe utajua anaomba simu. Aje mama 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 mama. Juzi mtu anataka nini? Anataka. Kwa hiyo inabidi sasa uanze kumpa funguo uone kama ni yenyewe, umpe kikombe uone kama ndo anachotaka. Umpe. Kumbe angekuwa anajua kusema naomba simu, ungempa simu na kilio chake kaisha.